Sasa mjomba anaamua kuingia mzigoni kutafuta password za mali za baba yake, na baba yake tayari alishakata moto. Na katika uchunguzi wa mwamba anagundua mtu pekee ambaye anazijua hizo password ni mchungaji. Hivyo mwamba anamkamata mchungaji na watoto, na hapa anamwambia huyo mchungaji asipozisema hizo password basi watoto atawamaliza. Mchungaji akadhania mwamba analeta utani. Mjomba akamchukua mtoto wa kwanza kisha akamchapa shaba. Mchungaji akashangaa kinyama, kwani mzee baba amekuwa ni mnyama zaidi. Mwamba akamkamata mtoto wa pili na hapa akataka kummaliza. Mchungaji akamwambia atamwambia kila kitu, hivyo amwachie huyo mtoto. Mjomba huyo anaonekana tayari ameshavurugwa. Yo, kuna story gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Pia nikupe hii hapa good news kutoka pale Sasi Buying Area. Katika msimu huu wa sikukuu tuna ofa maalum ya punguzo la bei 10%. Hivyo fika Sasi Buying Area ujipate simu kali original kabisa na tena full box. Ofisi yetu ipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKT. Mimi ni Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwanasheria ambaye anaitwa Nicholas, na mjomba ndiye ameachiwa dhamana ya kusoma huo wosia katika hii familia ya Chief Donatus. Mwamba anafanya kazi yake kama alivyoambiwa, na hapa mfanyakazi wa ndani yeye amecho nyumba moja na kibunda, mlinzi naye hivyo hivyo anacho nyumba moja na vibunda, pamoja na dereva na yeye anacho nyumba moja na vibunda. Lakini mtoto wa Chief Donatus ambaye anaitwa Jerry, yeye anapatiwa bahasha. Najua hii bahasha kuna maneno ambayo yameandikwa. Maneno haya anasema ndani ya bahasha kuna kila kitu ambacho Jerry anakihitaji. Jerry akadhani huenda humu ndani kutoka kuna vibunda. Mwamba akafungua bahasha na humu ndani akakuta Biblia. Mjomba akashangaa kinyama kwamba baba yake amemwachia urithi wa hii Biblia tu. Pia hapa mwanasheria anazidi kusoma wosia, na katika huo wosia kunasema nyumba zote ambazo zimebakia, magari yote, vitu hivi vyote, kuna mtu ambaye jina lake halijatajwa ndio ameachiwa. Lakini mtu huyo ili azipate hizi mali, kuna kadi ambayo ina password ndio ameachiwa. Hivyo akizitumia hizo password ndio atazipata hizi mali, na wosia ndio kesha hapa. Jerry akadata kinyama, na hata baadaye anaonekana akiwa amekaa peke yake, na anasema anajua kabisa kwa baba yake alikuwa mpendi kutokana na makosa ambayo aliyafanyaga. Lakini Jerry anasema mpaka baba yake anakata moto walikuwa sawa tu, na walikuwa shombana msamaha na wakasameana. Hivyo mjomba anajiuliza au baba yake alikuwa na mtoto mwingine nje ya familia yao. Mwamba anashindwa kuelewa kabisa huu wosia una madhumuni gani na yeye. Na baada ya kutoka hapa, Jerry akaenda moja kwa moja hadi mtaani, na huku anakutana na mchungaji, na mchungaji huyu inaelekea wanafahamiana vizuri kabisa na Jerry. Mzee huyu akafurahia sana kumwona Jerry na hata akamwambia amekuwa mkubwa. Jerry anamwita huyu mchungaji mjomba. Jerry akasalimiana na huyu mchungaji, kisha baada ya hapa akaenda kwenye gari lake akachukua ile Biblia na kumpatia huyu mchungaji. Mchungaji huyu akamshukuru sana Jerry na hata akampatia pole, kwani taarifa baba yake kukata moto anayo. Jerry baada ya kumpatia hii Biblia, yeye akaondoka zake. Na baadaye usiku kabisa, Jerry anaonekana yupo sehemu ambayo walimpumzisha baba yake, na hapa Jerry anamwambia baba yake hawezi kukubali hizo mali ziende kwa mtu mwingine, hivyo anasema atafanya kila kitu ili azirudishe hizo mali kivyo vyote vile, yani kama mbwai ni mbwai. Mjomba tayari ameshajizatiti kwa hizo mali kivyo vyote vile lazima atazirudisha kwenye mikono yake. Hivyo sasa anaingia kwenye mission. Okay, sawa. Kesho yake asubuhi inapofika, Jerry anaonekana tayari ameshamjua mtu ambaye alitengeneza ile kadi ambayo ina password. Hivyo mwamba anaenda nyumbani kwake. Huyo mjomba anaitwa Kenny. Jerry anamuuliza Kenny, katika ile kadi ambayo alimtengenezea baba yake, jina ambalo liliandikwa juu ile kadi ni nani? Kenny akamwambia Jerry katika ile kadi hakuna jina lolote, ile kadi imeandikwa the password tu. Na pia Kenny akamwambia Jerry yeye aliajiriwa na mwanasheria ili atengeneze ile kadi, alafu yeye alimrudisha yule mwanasheria. Hivyo kama anataka kujua taarifa zaidi, basi amfuate yule mwanasheria, yeye ndio na majibu ya kumpatia. Jerry akamwelewa Kenny, kisha yeye akaondoka zake. Mwamba akawatuma walinzi wake, wajomba akaenda na kumkamata mwanasheria, kisha wakampeleka kwa Jerry. Jerry akamuuliza mwanasheria ile kadi alimpatia nani, na katika ile kadi jina ambalo lilikuwa limeandikwa lilikuwa la nani? Mwanasheria huyu akamwambia Jerry ile kadi alipewa na baba yake ili ampatie kijana mmoja hivi ambaye hata yeye hamjui, na ile ndio siku yake ya kwanza na mwisho kumwona yule bwana mdogo. Hivyo mwamba anasema hata yeye hajui yule mwamba ni nani. Jerry akazidi kuvurugwa, lakini mwanasheria huyu akamwambia Jerry kama anataka kumpata yule bwana mdogo basi amuulize dereva baba yake, kwani yeye ndiye alimchukua na kumrudisha nyumbani. Jerry akamwelewa mwanasheria na sasa akaanza plan za kwenda kumtafuta yule dereva Alikuwa baba yake, kwani yeye ndiye atakuwa anafahamu yule bwana mdogo alimpeleka wapi. Upande mwingine huku kuna binti ambaye alikuwa ni mwizi, na sasa kwa usaidizi wa yule mchungaji ambaye anajuana na Jerry, binti huyu amekubali kubadilika. Mchungaji huyu anampatia huyu binti ile Biblia ambayo alipewa na Jerry ili binti huyu akaisome na abadilike zaidi. Hivyo binti huyu akachukua ile Biblia ambayo Jerry alimpatia huyu mchungaji. Mjomba na yeye ametoa kama zawadi, kwani alipatiwa kama zawadi. Upande mwingine huku Jerry yeye hakupoteza muda hata kidogo. Mwamba akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kule dereva na kubananisha dereva na akamuuliza yule mwamba alimpeleka wapi. Dereva huyu akamwambia Jerry yule jamaa ni mwinjilisti katika kanisa la St. August na jina lake anaitwa Brother Grant. Jerry akamwambia huyu dereva, na hapa akawatuma wenzake waende kumtafuta kanisani huyo brother. Wamba wakaenda na huku wakapatiwa taarifa kule mwamba alimpatia binti moja mimba, na baada hapo mjomba akakimbia. Hivyo huyu mtu ambaye ameulizwa anasema hata yeye ajui yule brother alienda wapi na wapi anaishi. Wajomba ambao walitumwa na Jerry wakamuuliza huyu mwamba kama anafahamu yule binti anaishi wapi. Mjomba huyu akasema kuhusiana yule binti yeye anafahamu sehemu ambayo huyo binti anaishi, hivyo akawapatia direction sehemu ambayo watamkuta huyo binti. Wajomba wakamshukuru, kisha wao wakaondoka zao. Okay, sawa, wajomba wakafunga safari na kweli kabisa wakafanikiwa kumpata yule mchumba wa Brother Grant. Wajomba peaceful kabisa wakamuuliza huyu binti, Brother Grant yuko wapi? Binti huyo akasema yeye ni mke wa Brother Grant, hivyo kama wana shida yoyote basi wamwambie yeye. Wajomba wakamwambia huyu binti wana taarifa personal ambayo inawabidi wao wenyewe ndio wamwambie Brother Grant. Binti huyu akawadharau wajomba na hata akawaambia kama hawezi kumwambia basi wasepe zao. Wamba wakaona huu ni utani. Jomba akaingia kwenye gari kisha akatoka na bunduki, alafu akamchukua huyu binti na kumpandisha kwenye gari, kisha wakamchukua na kumpeleka moja kwa moja hadi katika pori fulani hivi. Wamba wakachapa shaba nyingi pembeni, alafu wakamuuliza tena Brother Grant yuko wapi? Binti huyu raundi hii akasema ukweli wote alipo mume wake. Wajomba wakaondoka zao na kwenda moja kwa moja hadi walipoelekezwa, na huku kweli kabisa wakafanikiwa kumpata Brother Grant. Wamba wakamchukua na kumpeleka kwenda kuonana na Jerry. Jerry akamuuliza Brother Grant ile kadi ambayo alipatiwa iko wapi? Brother Grant akasema hata yeye alitumwa aende akachukua hiyo kadi, na mtu ambaye alimtuma ni Father Matthew. Hivyo mtu ambaye anajua hiyo kadi ilipo ni Father Matthew. Jerry akashangaa kinyama, mzunguko unazidi kuwa mkubwa. Mwamba akawatuma walinzi wake waende wakamchukua Father Matthew. Mwamba wakaenda na wakamleta Father Matthew. Jerry akamuuliza Father Matthew ile kadi ipo wapi? Father Matthew akasema alishapia, hivyo hawezi kusema ile kadi ipo wapi. Jerry akamwambia akileta utani yeye atammaliza. Father Matthew akamwambia hajali chochote, yupo tayari kukata moto, hivyo hawezi kumwambia chochote. Jerry akaona sio kesi, akawatuma walinzi wake. Mwamba akaenda na kuwakamata watoto, kisha wakapeleka kwenye jalala, alafu akamchukua Father Matthew na kumpeleka pale. Jerry akamwambia Father Matthew amemleta hapa ila waombea watoto, kwani anaenda kuwamaliza, na chanzo cha yeye kuwamaliza ni Father Matthew amekataa kutoa password. Father Matthew akadhani Jerry hawezi kufanya hivyo, hivyo akampuuza. Jerry akamchukua mtoto wa kwanza kisha akamkata moto. Father Matthew akashangaa kinyama kwamba Jerry amekuwa mnyama kiasi hiki. Jerry akupepesa macho akamchukua mtoto mwingine na hapa akataka kumaliza. Father Matthew akamwambia asifanye hivyo, yeye atamwambia ukweli wote. Jerry akamwambia Father Matthew aseme ukweli wote. Father Matthew akamwambia Jerry wakati upo jeshini kuna kosa ambalo alilifanya, hilo kosa lilimkasirisha sana baba yake, hivyo baba yake aliplani mali zake zote kuzitoa kama charity. Father Matthew anasema alijaribu sana kumshawishi baba yake na final akakubali hizo mali hatazitoa kama charity, lakini Wamba anasema waliplani plani yao kuwa password za mali zote wataziweka kwenye kadi fulani hivi, na hiyo kadi wakaiweka kwenye Biblia, na hiyo Biblia ndio ile ambayo alipatiwa Jerry, na lengo la kuziweka kwenye Biblia ni Jerry arudi kwa Mungu na aanze kuisoma ile Biblia. Hivyo Father Matthew anamwambia Jerry endapo angesoma ile Biblia basi angefanikiwa kuipata ile password bila fujo hizi zote. Jerry akashangaa kinyama. Mjomba akaenda moja kwa moja hadi kwa yule mchungaji ambaye alimpatia ile Biblia. Mchungaji yule akasema ile Biblia na yeye pia kuna mtu ambaye alimpatia. Jerry akadata kinyama na hata akamuuliza mchungaji ni kwa nini yeye alimpatia zawadi na yeye akaenda kuigawa. Zawadi huwa hazigaiwi. Mchungaji huyu yeye ajali chochote na hata anamwambia Jerry inambidi avue hizo hereni pamoja na hiyo cheni. Jerry akakubali na hata akavua hizo hereni. Mchungaji huyu akamwambia Jerry yeye anafahamu sehemu ambayo huyo binti anapatikana, hivyo anaweza kumpeleka. Wajomba wakafunga safari na kwenda moja kwa moja hadi katika sehemu ambayo huyu binti anapatikana, na huku final wakafanikiwa kumpata huyu binti. Leo binti anasema siku ile ambayo alipata Biblia kuna watu ambao walimkimbiza, hivyo alidondosha ile Biblia. Jerry akamuuliza huyu binti kama anakumbuka sehemu ambayo alidondosha. Binti huyu akasema anakumbuka, na Wamba wakafunga safari hadi katika ile sehemu ambayo binti huyu alidondosha hiyo Biblia.
Wakitafuta sana na final wakafanikiwa kuipata Biblia, na ndani ya Biblia kulikuwa kuna ile kadi ambayo ina password. Jerry akajishangaa sana kwa jinsi alivyokuwa mpumbavu. Mwamba hakutaka hata kuifungua Biblia, yeye akaigawa. Hivyo ameshazusha balaa kubwa sana. Mjomba kutokana na tukio akaamua kubadilika na hata akaenda kanisani kutubu dhambi zake, na wakati anatoka mapolisi wakamkamata kwa kosa la kumkata moto yule mtoto pamoja na kufanya utekaji, na mzigo ukiisha hapa. Yo, imekuwa ni good time sana kwa wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila nikwambie tu hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zote zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu. Bonyeza subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Pia nikupatie good news kutoka Sasi Buying Area. Sisi ni wataalamu na wauzaji wa simu kali original na tena za kisasa mno, na katika msimu huu wa sikukuu tuna punguzo la bei mpaka 10%. Hivyo wahi mapema kabla Januari 1, kwani ofa yetu inaisha Januari 1. Ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa Likoma na Masasi, opposite na kanisa la KKKT. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Maana kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy.